Ni michuano ya CHAN ambayo wazo lake lilidumu kwa muda mrefu na limeendelea kudumu toka 2009 hiyo mpaka mwaka 2025. Katika kipindi cha kila miaka miwili, Watanzania, kombe limetufuata nyumbani. Waungwana, mwali amekuja mwenyewe hadi mlangoni kwa mume. Hakuna mahari, hakuna shehe wala vilemba. Chani na Twitter wenyewe, na maamuzi yapo mikononi mwetu. Tufungue ifuate sherehe au tugeuke wacheza chakacha atakapovuka kwa jirani. Baada ya miaka 16 hatimaye zamu yetu imewadia. Baada ya Ivory Coast, Sudan, Afrika ya Kusini, Morocco, Cameroon pamoja na Algeria, sasa ni zamu ya Afrika Mashariki, zamu ya mama Tanzania. Hakuna sehemu yote itakayoandika historia kubwa kama hii kabla ya mwaka 2027 itakapokuja tena michuano ya AFCON. Tutasambaa kwenye mitandao yote ya kijamii ya CAF, tutakuwa mfano kwenye maana ya ufunguzi wa mashindano, sauti zetu zitatawala masikio ya kila Mwafrika, na mashindano haya yatapata jina jipya la shangwe kwa kuwa tu yalichagua ardhi ya amani na utulivu ya Mwalimu JK Nyerere. TFF pamoja na serikali walifanya kazi yao, tukaipata Gymkhana, Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja wa Law School pamoja na marekebisho ya kiwango cha juu ya Benjamin Mkapa. Tunachodaiwa ni uwepo, sauti na morali yetu ya kusimama nyuma ya timu yetu ya taifa kwa dakika zote 90, tukiwa sehemu ya historia na mchango mkubwa wa kumbukumbu ya taifa. Mzize, sisi tunakuja kama ulivyotaka. Mwambie na Kagoma kuwa hapo Benjamin Mkapa mtatuchoka kwa kelele zetu. Ila walionituma wameniambia nikwambie wanataka kile alichokifanya Given Singuluma dhidi ya Ivory Coast 2009, wanataka ukifanye wewe. Ile rekodi ya Ayubu El Kabi inapaswa kuandika upya kwa jina la mtoto wa Tanzania. Faisal Salum, ujumbe wako kutoka kwetu wa Tanzania unaendana na tishio la taarifa zako za usajili. Ile rekodi ya Tresor Mputu ya mwaka 2009, Meshack Elia 2016 na Sofian Rahimi mwaka 2020 zinapaswa kuwa zako. Mawazo yangu mepesi yananituma nimuite Kisugu, nimuite Mchome, Mwalimu Yanga, nimuite mzee wa Utopolo, Big wa Azam, au nimpandishe boti mzee wa kutamba na Mtibwa Sugar Suleiman Nasoro. Lakini fikra halisi inaniambia hao watakuja. Vipi watu wa Mbagala, Tabora, Kiranjeranje na hawa pia wataitikia wito huu? Nawaza kama wale mashabiki wa mkoani wanaosafiri kuja kuzipa nguvu Simba na Yanga, nao watatii wito huu wa kizalendo kwenye jambo la taifa. Natamani kutoa amri ya uzalendo ili zile kamati za fanya iliwezekanalo timu yako ishinde ziingie kazini kufanya wawezalo, mwali yabaki nyumbani. Nyota njema huonekana asubuhi na supu ya mbwa hunywewa ikiwa ya moto vivyo hivyo. Tarehe 2 tunaitwa Benjamin Mkapa. Mimi sijali utapanda ABC, utapanda Costa binafsi, Alice Star au utapanda Aviator. Jezi yako ya Taifa Stars inapaswa kuloa jasho kuitikia hatua zote atakazopiga Mudathir, Sopu, Kapombe na Pipino pale Benjamin Mkapa. Kila laheri mama Tanzania, kila laheri Taifa Stars. Michuano ambayo kwa mara ya kwanza ilifanyika mapema mwaka 2009, wakati ambao shirikisho la soka barani Afrika CAF liliamua mwaka 2007 chini ya rais wake Issa Hayatou ya kwamba mataifa yawe na nafasi ya kucheza mashindano ambayo yatahusisha wachezaji wao wanacheza katika ligi za ndani pekee kwa lengo za kuzipromote ligi zao huko ambako wanatoka. Ni michuano ya CHAN ambayo wazo lake lilidumu kwa muda mrefu na limeendelea kudumu toka 2009 hiyo mpaka mwaka 2025. Katika kipindi cha kila miaka miwili mashindano haya yanafanyika yakikutanisha timu za mataifa mbalimbali kutokea katika kanda tofauti tofauti. Awali yalianza kama mashindano yanahusisha timu 8 na mwaka unaofuata yakaendelea kwa timu 16 na mpaka sasa tumeendelea kwa zaidi ya timu 18 kushiriki katika mashindano haya. Tanzania kwa mara ya kwanza tumepata nafasi ya kuwa wenyeji katika mashindano haya, sisi pamoja na Kenya na taifa la Uganda. Lakini kama unakumbuka, hii si mara ya kwanza kwa Afrika ya Mashariki. Mara ya kwanza ilifanyika nchini Rwanda, lakini baadaye mwaka 2018 pia Kenya walinyang'anywa haki yao ya kuhost mashindano haya mara baada ya maandalizi kuchelewa na mashindano haya yakapelekwa Morocco. Tanzania tumepata nafasi ya kuwa miongoni mwa mataifa ya Afrika Mashariki yatakayoandika rekodi na historia kubwa katika mashindano ya CHAN kama wenyeji. Moja kati ya vitu vya muhimu ni kwamba mashindano haya ya CHAN yalikuwa yakihesabika tu kama mashindano ya kirafiki, lakini FIFA wenyewe waliamua kwamba mashindano haya yataanza kuhesabika kama mashindano rasmi na yataanza kutumia pointi zitakazopatikana katika viwango vya kimataifa vya FIFA. Tanzania tuko mbele kwa ajili ya kulirejesha kombe nyumbani, kwa ajili ya kuweka heshima pia kama waandaaji. Tunayo nafasi kubwa ya kutoa Mashindano haya kama mabingwa, lakini pia shabiki unao nafasi kubwa ya kuiunga timu yako mkono kwa kwenda viwanjani. Endelea kusubscribe katika akaunti yetu ya IREMTV ambayo tutakuletea mfululizo wa matukio, matokeo pamoja na taarifa mbalimbali katika mashindano haya ya CHAN. Mimi ni Emmanuel Goodluck.